Hongera mama.
Asante, asante.
Hongera sana. Tumeweza kuona umepata muujiza wako katika kanisa hili.
Ndiyo,
Tunataka tushare na wewe, uliumwa kwa muda gani? Tatizo miaka 4 unasumbuliwa na uvimbe.
miaka 4.
Na madokta walikuwa ukienda hospitali wanasemaje?
Napewa dawa tu, narudi nyumbani naenda kutumia, nakamulia huko ndani, alafu na mwisho wake hali hiyo inajifuta, lakini ilikuwa inaenda inajirudia rudia.
Ilikuwa inaenda inarudi. Ilikuwa sio ugonjwa wa kupona.
Ilikuwa sio dawa za kuniponya moja kwa moja.
Kwa hiyo zilikuwa zinatuliza maumivu, alafu maumivu yanarudi pale pale. Pole sana mama.
Asante.
Na ulivyo habari za hapa kanisani ulizipataje pataje?
Waliniita watoto wangu wapo hapa wawili.
Una watoto wako wawili hapa. Na walivyokupa habari kwa mara ya kwanza, uliamini kwamba ukija hapa utapona?
Niliamini. Hapo nilipokuwa nainuka godini pale kitandani, nikaamini kuwa naenda kwenye uponyaji.
Kwa kumbe ulikuwa hospitali Morogoro.
Ni Kilimatinde.
Kwa ndo ulivyo wakakupigia simu uje huku wakwambia kwamba kuna mtumishi, walikupa maneno gani ya kukufanya mpaka ukaona kweli nikija huku nitapona?
Yani kutokana tu na imani yangu ninavyoishi ishi huko na kuamini, ilibidi niondoke tu.
Hongera sana mama.
Baada ya wiki moja mimi nilimwambia kaa tu hapo. Baada ya wiki moja nikamuuliza nini kinaendelea, akasema ile hali imeondoka. Uhitaji kuombewa, ila ukikaa kwenye hii nyumba umeshinda, utakuwa salama.
Hongera sana mama kwa Unamwambiaje mtazamaji ambaye anasumbuliwa na ugonjwa zaidi ya wa kwako, ambaye anahisi kwamba hawezi kupona sehemu yoyote?
Amina, amina.
Una kipi cha kumwambia?
Namwambia afike hapa kwenye kanisa hili la EFATHA atapata uponyaji.
Asante sana. Asante mama, ubarikiwe.
Haya, asante pia na wewe.
Watazamaji hawajakujua jina, labda jina lako?
Naitwa Maria Samueli.
Maria Samueli. Haya mama, ubarikiwe sana. Haya, tulikuwa na mama Maria kama ulivyomsikia, Mungu ametenda kwa upande wake.
Amina pia na.
Twende tukamsikie na mkwe wake ana kipi cha kusema. Karibu. Habari mama.
Njema mtumishi, nashukuru sana.
Hongera sana. Kwanza kabisa nataka nikujue unaitwa nani?
Mimi naitwa Lea Samson.
Lea Samson. Lea Samson, tumekisikia ambacho mama mkwe wako alitendewa na Mungu.
Amina, amina.
Ndio nataka tukizungumzie hicho. Wakati mama yako anasumbuliwa ulikuwa mnapata changamoto gani?
Kwa kweli katika hilo tatizo ambalo alikuwa nalo, changamoto ilikuwa ni kubwa, kwa sababu alikuwa amelazwa hospitali na kesho yake alikuwa anatakiwa afanyiwe upasuaji. Lakini tulivyoongea na mume wangu nikamwambia, kwa nini usimuondoe hospitali ukamleta huku kwa ajili ya maombezi kwa baba? Kwa sababu hata hivyo kabla ya hapo kuna shemeji yangu na yeye uliyemuona pale mbele alikuwa na tatizo kubwa sana. Alikuja kwa baba akamwombea akapona. Kwa kuanzia hapo niliamini kwamba hakuna haja ya kutoa fedha kwa ajili ya upasuaji. Ndio nikamshawishi akawa amemsafirisha wakamleta huko. Na kesho yake alitakiwa kupasuliwa, lakini siku hiyo hiyo tukahakikisha ametolewa hospitali na madaktari walikataa kuchomoa, yani mpaka faini walilipa hela nyingi kwa ajili ya zile siku mbili alizokuwa amekaa pale. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu alipokuja huko, alipopanda treni tu maumivu yakawa yamepungua. Na alipofika huku mume wangu alimleta kwa baba, akawa amesema naye akamwambia akae chini asikilize, na alivyosikiliza kesho yake tulianza kumuuliza, akasema maumivu yameisha, yaliisha kabisa.
Hongera sana. Lakini nimesikia baba anasema kwamba ulikuwa unaelekea kufa. Shida hasa kubwa iliyokuwa inakusumbua wewe ni kitu gani?
Ni mtumishi, mimi mazungumzo yangu yanaweza kachukua hata siku mbili, lakini kwa ufupi tu, kwa ufupi, kwa kweli nilikuwa na ujauzito kwa ulinisumbua toka nimebeba ujauzito, na baada ya hapo tukasafiri tukaenda Dar es Salaam na mume wangu, lakini tulikuwa kila tukipima damu inaonekana iko chini.
Nataka unizungumzie kwa ufupi tu. Yes.
Nikashauriwa kutumia juisi ya matembele, nikatumia, lakini damu haikuongezeka. Tukaenda kupiga ultrasound, wakatuambia mtoto njia ya kupita ameweka matako na ametanguliza matako. Na tukawa tumeenda baadaye, siku zikawa zimepitiliza, tukawa tumeenda hospitali, wakanipokea. Kesho yake wakanitundikia drip kwa ajili ya kuongeza uchungu ili nijifungue.
Kwa hiyo kumbe shida ilikuwa ni mtoto kukaa vibaya.
Aha.
Na huyu Mtoto uliweza kujifungua salama?
Sikuweza kujifungua salama. Baada ya hizo drip, kuanzia asubuhi nilihangaika na drip mpaka usiku saa 4. Dokta mwingine akawa amekuja kwa baada ya kelele nyingi, akawa ameniangalia akasema mpelekeni kwenye upasuaji. Baada ya hapo nikapelekwa kwenye upasuaji. Nilipomaliza kupasuliwa nikatapika vitu vya ajabu sana mpaka zile shuka zilitupwa.
Kipindi hiki cha watumishi waliokuja, naomba baada ya ibada niwaone walioshuhudiwa kipindi hiki cha watumishi waliokuja.
Baada ya kutupwa wakanipeleka kwenye wodi ya wazazi waliopasuliwa. Nilipofika pale usiku tena nilitapika vitu vya ajabu.
Mchanga anatoa hela.
Zile shuka tena naona watakuwa walizitupa. Na asubuhi yake mtoto tena akaanza kutapika vile vile.
Sasa niwaambie nini cha ajabu? Huyu mama,
Mtoto.
Baada ya siku moja, siku ya pili ndo nikaanza kukimbia kichaa.
alipoanza kusikiliza akawa anatamani tu aone
Ukaanza?
Nikaanza kukimbia kichaa.
na ikakuwa anakohoa
Ukachanganyikiwa kabisa.
Nilikimbia kabisa na kidonda cha siku moja.
Yesu Nazareti.
Alipotoka Mkoto, ndipo kitu chake cha kwanza aligusa Mkoto, akaleta hela zake zote.
Baada ya hapo madaktari wakaendelea kuja kunihoji, wakasema kwamba nimekumbwa na kichaa cha uzazi.
Lakini ukiacha hivyo, bahasha yake
Kichaa cha uzazi. Na baada ya hapo kilichokuja kutokea mpaka ukatoka kwenye hali ya ukichaa ukaweza kupokea uponyaji wako ilikuwaje?
bahasha kutoa huduma
Baada ya hapo, kwa sababu madaktari hospitali ya mkoa wa Temeke walishindwa, wakatupa rufaa wakatupeleka Muhimbili.
Mungu amekukumbuka uzao wako.
Baada ya kufika pale Muhimbili, mume wangu akawa amempigia baba mtumishi Beni, akamwambia mke wangu huku wanasema kwamba ameshikwa na kichaa cha uzazi. Baba akamwambia kwamba mke wako sio kichaa, mpeleke Mwenge ili akaombewe.
Kusali kama huku badilisha sio kitu rahisi.
Kwa ndo akanichomoa pale kwa nguvu, madaktari walikuwa wamekataa mpaka ikabidi aandike nani taarifa za kujikomiti kwamba ametoa kwa nguvu.
Naomba mniache. Mahala Mungu amenipeleka na nimeona Mungu anavyotenda kazi.
Akawa amenipeleka kule, nikaombewa, nikapona bila kutumia dawa yoyote.
Nimeteseka miaka yote na uzao wangu sikuwaona nyinyi mkinisaidia.
Bila kutumia dawa yoyote.
Kuna mchungaji pale ametuma roho,
Bila kutumia dawa yoyote.
Hongera sana.
nitamsikiliza huyu.
Namshukuru Mungu wa EFATHA kwa kweli.
Kwa hiyo akaniwekea msimamo,
Una kitu gani ambacho unatamani kumwambia mtazamaji anayekutazama ambaye anasumbuliwa na ugonjwa mdogo au mkubwa zaidi yako?
yuko
Kipi unataka umshauri sahihi?
Takachomshauri mtu yeyote asiangalie anasali wapi, anamwamini nani, lakini angalie kile tatizo ambalo linamsumbua. Kama yule ambaye anamwangalia hajamsaidia, lakini akija EFATHA atapata uponyaji wa moja kwa moja ambao haujirudii tena.
Mama, nimepokea, utaufurahia uzao wako.
Sana.
Amina. Mungu wa EFATHA anatisha.
Amen.
Melisaje, njoo. Kuna vitu vitatu malizaga.
Kama ulivyomsikia dada Lea hapa anakuambia Mungu wa EFATHA anatisha. Sasa sijui wewe ambao unasumbuliwa na magonjwa, unasumbuliwa na matatizo mengi, unasubiri nini?
Huyu binti ni mwalimu,
Tafuta kanisa la EFATHA popote pale lilipo.
lakini huyu binti anasema
Nguvu iliyopo Kigoma ndio iliyopo Mwenge, ndio iliyopo katika makanisa mengine yote.
Diana, ngoja niambie, katika kipindi cha jana nabii hajawahi kuongelesha hapo.
Na kushukuru sana maana ulikuwa nami katika ushuhuda huu. Usiondoke, bado ibada yetu inaendelea.
Na mbele ya mtumishi wako Bwana, kila vita iliyoko mbele yangu naenda kuishinda leo. Kama unaamini sema amen. Amen.
Asante sana sana ndugu mtazamaji uliokuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Ndio tumefikia tamati ya ibada ya leo. Najua kuna kitu umejifunza. Mimi cha kwangu nimeondoka nacho cha kutembea nacho wiki nzima mpaka pale tutapokuwa na ibada nyingine. Ubarikiwe sana. Sina mengi sana maana najua mengi umeweza kuyapata, lakini ulikuwa na mimi naitwa Diana Matale pamoja na kameramani wangu Goodluck Msaki. Ubarikiwe sana.